Honestly speaking, I have failed. I have failed. I have failed so much. I have tried to look for the right words, but in short, mimi vitu kaa hizi, my plan ilikuwa mkuwe nazo na mkuwe nazo before 25th December. But nimefail kabisa. I have failed you guys and I am not happy about it. I think this year I'm going down as the most hated human being in Kenya.
You know, the rich save time and the poor save money. So in these two statements, as a viewer, I want you to place yourself in one category, okay? So that you can continue watching this video. So ni ajeni majamaa, mnajua ni aje manzejo? Mnajua ni aje manzejo? Hii video, I hope kila mtu amesoma disclaimer. This is not a hating video. Hii video I've done it out of people's review of this person's product, and this person is Shiquo wa hiistyle. Unanipata? So wase walinunua mavitu kwake. Sasa hizi ni ma review amekuwa akipeana, sio review yangu. Sawa? So mnajua ni aje majamaa jo? Mnajuanga watoi China wa CBC, wanapewanga ma project. So hao watoi wa China wanapewanga ma project waunde nini? Waunde vitu kama ma vegetable chopper, waunde ma blender, waunde ma air fryer. Alafu sasa wakishaunda, hizi vitu sasa ndio mnauziwa. Unanipata yo? So leo tutakuwa tunaangalia manze reviews za watu wamekuwa wakinunua product za Shiquo wa hiistyle. Kuna wenye wanasema sijui zina take long, ni mapua quality, ni manini, sijui mawig ni za Jackie Chan, sijui nini. Sawa, kaa na mimi nikupeleke into details venye hii story inaenda manze jo. And now you can join my membership manze jo. Una join Kunta Community ama Kunta Family. Alafu unaona hapo kitu imeandikwa join. Join to membership. Nitakuwa na drop members only video. Sawa manze jo. Without wasting much of your time, ebu watch hii skit kwanza.
Guys, ni Biko wa hiyo style na leo niko na tuvikombe. Leo niko na tuvikombe tumetoka.
Huyo ameanza tena.
Tumia na watu wenu.
Hizo zitafika Disemba.
Zitafika.
Hata Disemba hazifiki.
Zitafika hata next year February zitakuwa zishawafikia. Wacheni basi niuze hata doli basi. Wacheni niuze doli. Niko na doli hapa. Ukiangalia aka ni ka teddy bear.
Huyo ameanza kuuza mapepo.
Ongeza thermos nichukue.
Ni basi niko na nazi. Hii ni ya ukweli. Itafika leo.
So after umecheki hiyo skit, unajua ni aje hii skit kuna venye inaelezea kila kitu about what these consumers wana go through wenye wanachukua hizi products za Shiquo wa hiistyle. So mnajua ni aje majamaa, ule jamaa alisemanga ati cheap is expensive, hakuwa mjinga. Unanipata? Hakuwa mjinga. Kwa nini nasema hivi manzejo? Nimesikia mnaletewa sijui ma product zingine, Ati sijui ma vegetable chopper, Kabla zichop ma vitunguu zinataka hadi kuchop mikono zako. Ebu cheki.
Guys, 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 guys. This is what I was using to chop my onions. Wow, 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 wow. Hey, tuliaminia hizi vitu za China sana, literally. Take a look. Wow. This is crazy. This is crazy. But I told you I'm going to give you the truth about these items. This one wasn't worth it. Because tell me why I was chopping my onions and then all of a sudden ikabust. Hata sijui imefanya nini. Like, I had connected everything together. It chopped, but this is what happened. Crazy. Crazy. Yo.
Umecheki hiyo kitu manzejo? Hebu wewe niambie kama hizo mablades zinge fly out of that hiyo plastic, zinge kuchop ma intestine, ubaki tena huna ma intestine. Unanipata? Unacheki venye hizo mavitunguu manzejo, hizo mablades, Hizo mablades najua zina rotate na kimota. So hiyo mota, kama hiyo kitu ya plastic haingekuwa, guy ingekuchop ma intestine. Unacheki hiyo ni just a case of that thing. Alafu unacheki tena mwingine, Amenunua blender. Amenunua blender. Kabla i blend juice.
Kabla iblend juice imeanza tena kujiblend. Ushanunua blender inajiblend. Hebu cheki.
Blender, blender. Me, I ordered Kenwood. Hii ndio kitu nililetewa. Cheki. It blew up after the second use. Ili blew up, ikazima kila kitu kwangu kwa nyumba. Everything went off. Na mnasema tunaharibia mtu jina, tunaharibia mtu biashara. This is what happened. I ordered Kenwood, nilipewa hii. This is not what I ordered. She gave me a different order. Huh? Kama uko na hii blender, jua hauna blender. You don't have a blender. Start investing on another blender because this thing is rotten. Hii kitu ni mbaya, itakuchomea vitu kwa nyumba.
Si umecheki? We, yani blender inatoa mamoshi. Hii blender tena inafaa inaarestiwa kwa sababu unajua ni aje hii blender tena ni kama inatoa mamoshi, ni kama msee anavuta mabangi. So hii blender inafaa tena inaarestiwa. Design ina smoke, unanipata yo? So mnajua ni aje? This seller called Shiquo wa hiistyle manzejo anaendanga China. Akienda China anawatafutia magoodies. Sema magoodies. Akiwatafutia magoodies, Wakenya wanaona packaging. Wakenya wakiona packaging wanasema mi nataka hizo, mi nataka hizo. Unanipata? So anaendanga China, Alafu tena anataka tena, akitaka tena adeliver hizo vitu, yani akifanya mashipping lazima tena zikuwa mingi. So anataka nyinyi watu wengi muoda, ndio tena akipiga mashipping zinakuja. So akiwa huko machina ana source mavitu, anawapigia ma content hapo TikTok, anawaambia kuna hii mali, kuna hii mali, chukua hii, chukua hii, chukua hii. Akatena akachambua tena manini mawigs. Akachambua mawigs. Kuchambua mawigs, mdem fulani akacheki, akasema lazima sasa nichukue hizi mawigs. Ati hizi mawigs watu wananunuanga sijui wapi, sijui unasikia ma 20K. Zi, niko na plug. Wanasema niko na plug. So umdem akanunua wig fulani. Hebu cheki hiyo wig alinunua.
Haya, oneni mambo sasa. So tell me why the other wig, which was supposed to be the same as the black one, iko hivi. Imekuja inaitwaje? It's a closure. Imekuja a closure. This is how it looks like. Totally different from whatever I'd ordered for.
So umeicheki? Umeicheki? So ukicheki hii wig inakaa tena ni kama ni manywele za Jackie Chan bana ndo zimewekwa. Yani wig, yani ukiangalia wig, hii wig tu haikai wig. It looks like a weak wig. We, mimi ni mnista. Wa, wa, wa. So ukicheki hii wig mazejo, hii wig tena haikai quality. In short, what I'm trying to say, Wakenya mna import vitu za China ambazo ni low quality. Mna import vitu ambazo ni low quality. Unanipata? Unasemanga cheap is expensive. Mtu alisema hivyo si mjinga. Si mjinga. Na cheki tena Shiquo anakuleta tena sijui tena ma ati pombe ama sijui mnaita nini. Sijui ni ya ati sijui so. Ama ni tuso. Mzinga ya tuso. No mamzee. Alafu nyinyi mnanunua tu. Kwanza ukicheki hiyo mzinga inakuja tena kwa hata nisiingilie mambo ya mzinga manze juu. Unanipata yo? So people have been complaining that tena wakiship hizi vitu zina take time. Ati before nipate mabidhaa zangu sijui nakaa nimengoja sijui nini. Hebu sikia madam venye hii experience yake.
Hii ni ya Shiquo wa hiistyle. Shiquo wa hiistyle ulianza na roho vizuri, mbona unataka kumalizia na mwili? Kwa nini? Kusema kweli, we trusted the process. We came to you to save money. Tulikuja pale to save. Sasa imefika mahali mimi I went to pick my wig this month. I think around the beginning of this month. My wig was packed wrongly. Ilikuwa imepakiwa the wrong package, the wrong color. So wakasema wanaenda ku exchange. So the next day I went, it was not even exchange. Sasa the only way I can get, I have to pay for transportation mpaka iletwe to town. I have to pay 120, whereby I had already wasted my time and money nikienda town to pick.
It's okay. Sasa unatumianga mtu link alipe goods, unashindwa unalipa goods gani? Ikuonyesha which actually parcel you are paying for the shipment. You promise a shipment itakuwa cheap. Kuna hii shipment ilikam ya Sunday, ilikuja ya 3080 shillings. I keep asking ni ya nini? No response, no message, no phone call, nothing goes through. Communication never goes through.
Hiyo sasa ndio experience yao. Madam anasema sijui nilienda kwa shop nikafanywa hivi, nikafanywa hivi, tena sijui shipping, akaitishwa tena pesa zingine za shipping. Noma. Unaweza nunua product ni 100 shillings lakini shipping unapata ni 500. Wewe chunga, chunga, shipping inakuanga mabei. Mabei ni shipping mzee. Unanipata yo? So, what is the moral lesson for this story? Please remember, and kwa hiyo akili yako, cheap is expensive. Cheap is expensive manzejo. Unanipata yo? So, kuna shortcut kwa hizi vitu. Tafuta pesa, nunua vitu quality. Tebu tuseme unaweza nunua kitu yenye si quality. Ukishanunua utumie kama 3 months iharibike. Tena ununue tena hiyo kitu tena si quality, utumie tena 3 months. Wakati ungechukua hizo do za hizo tuseme hizo 6 months, ununue kitu moja quality yenye itakukalisha 10 years. You get me fam? Ka ile pasi fulani, mnajua ile pasi fulani ya Philips hivyo sasa inaweza kukalisha hivyo manzejo. So majamaa, this was not a hating video. Hii video I've just done it out of people reviews. So ukisikia hii video imekuuma manzejo, comment hapo chini, mimi nita reply the best way possible manzejo. Nimewakaribisha. Alafu unajua ni aje, ukitaka advertisement, email iko hapo chini. Email iko hapo chini manze. Email me tupige shughuli manzejo. To advertise product yako, shop yako, service yako manzejo. Alafu kila mtu aomoke, nipate zangu na upate zako, unanipata yo. So that has been the end of the video. Shiquo wa hiistyle.